Kisumu. Murkomen akisema kuwa kama maafisa wa usalama hawawezi kuachilia majukumu yao kwa raia wa kawaida kwani wana jukumu la kutoa ulinzi. Aidha, ameweka wazi kuwa ni vyema kuwa na taifa ambalo kila mtu ana haki ya kuongea maoni yake bila kushurutishwa na yeyote, akiomba ushirikiano wa viongozi na machifu kudidimiza shughuli za uhalifu. Ametoa onyo kali kwa wafadhili wao kuwa maafisa wa polisi watachukua hatua za kuwadhibiti ikiwa hawatakoma.
Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen anaendeleza ziara yake ya jukwaa la usalama katika eneo la Nyanza leo hii akizuru kaunti ya Kisumu. Katika ziara hii, Murkomen ameweka bayana kuwa uhalifu kwa vijana umekithiri sana katika maeneo hayo, huku wanaojihusisha hata wakiteka na kuchukua husukani jamii kadha, akidokezea maafisa wa usalama hawawezi kamwe kuachia raia majukumu yao.
We have one unique challenge, the question of goons and gangs, and particularly the criminal activities that are perpetuated by gangs and goons and taking control of our communities, including in our rural areas. Let me say this, that as a security team and as the government of Kenya, the National Police Service cannot abdicate its responsibility to civilians. It's the duty of the National Police Service to provide security. And therefore, we have requested our leaders to work with us to make sure that civilians do their civilian work and the security issues are done by security officers.
Murkomen amesema kuwa ni lazima njia mwafaka za kutatua uhaba wa ajira kwa vijana zifanikishwe kinyume na maovu yanayoshuhudiwa sasa hivi ya kuwaingiza vijana hawa katika uhalifu, akiomba usaidizi kutoka kwa viongozi na hata machifu wa maeneo hayo.
We have to be very honest to ourselves. This is government, civilized government of Kenya. All young people who are struggling with unemployment, we must find other ways of engaging them, not to carry crude weapons like knives, machetes, among others. We must ensure that all of us are submitting to the authority under the Constitution, under the National Police Service, to make sure that it keeps our country safe. I think that it is in the interest of any person who is in leadership in this region, it's the interest of the chiefs and assistant chiefs that we are going to engage, that this region becomes a place where democracy flourishes. No one will use force to force or goons to force somebody to say or believe on certain ideas of another person.
Aidha, amefafanua kuwa watatafuta mbinu mwafaka ya kumaliza uhalifu huu na hasa kuanzia kwa wanaowafadhili, akiwaonya kwamba ikiwa hawatasita basi maafisa wa usalama watachukua hatua hitajika kuwakabili vilivyo.
We are going to have one clear direction how to dismantle these gangs, and particularly their financial status, the people who are financing, and the people who are hiring them must be engaged to peacefully exit that business, or the police will take the necessary legal action. I want to thank the judiciary for cooperating with the National Police Service, but we will need even greater cooperation. And I am ready to engage. We are ready from the security perspective to engage the judiciary to appreciate the danger that gangs pose if we don't do something insofar as enforcement is concerned.
Waziri huyu pia ameelezea juhudi za serikali kusuluhisha utata wa Uganda na Kenya katika maeneo ya uvuvi na pia kuhakiki usalama wakati wa chaguzi ndogo zinazotarajiwa nchini. Fredrick Wambua, Undugu TV.